Yes.
Wa Young Africans dhidi ya Al-merrikh. Ulikuwa kwenye microphone ukitangaza mchezo huu. Umewaona Young Africans wenye ubora kiasi gani?
Yanga leo wanacheza mpira mzuri sana. Watatafuta confidence ile. Second half wata build mzuri sana. Transitions ya kucheza leo were very very good. I believe Yanga, hiyo team ya Yanga will go very far. I won't be surprised if they reach the final again. But hiyo team nacheza mzuri sana.
Sawa.
Yes.
Tanzania wanakufahamu kama founder of Beauty Beauty.
Yes.
Umekuwa na jina kubwa kule kwa kile ambacho uliweza kufanya kwenye mchezo ule ambao Young Africans walishinda dhidi ya Simba.
Yes.
Walau kidogo tuambie nini cha special umekiona kwenye mchezo huu ambao tunaweza kuwawasilishia Watanzania?
Nani?
Cha special ambacho umekiona kwenye mchezo huu unaweza ukawasilishia Watanzania.
Okay, Silisia, Silisia, Silisia.
Kuwasilishia means just to tell them.
Oh, to tell the people, I think Tanzanian football is okay. Mpira ya Tanzania iko big sana. You could see from the statement, fans wa Yanga wote anakuja hapa. This is something new and this is something good. Iko statement sana that people love Yanga, people love Tanzanian football. People have traveled mpaka Zambia towards Simba playing.
Yeah.
That game ended in a draw 2-2. Good football. So I think mpira ya Tanzania is huge and mpira ya Tanzania is going places. Yes.
Nani amekuwa man of the match kwako?
Now, I think Aziz Ki has played well.
Aziz.
Yes, Aziz Ki has played well. Pacome, very out, Zouzoua, very outstanding hapa kwa box.
Pacome Zouzoua.
I have to...
How do you spell him ukiwa unatangaza?
It's Zouzoua.
Zouzoua.
Zouzoua. I call him Zouzoua.
Okay.
Pacome, but Pacome is very easy to say. Zouzoua is difficult to say, but I'll say normally Pacome. Yes. Ndio hiyo.
Another player ambaye amekutosha.
Leo, ooh, Yao, Kwasi was very good.
Kwasi.
Khalid Aucho was solid hapa kwa wakati hapo kwa midfield na Yahya Mudathiru. They played very, very good football. But you have to give it to Mzize.
Clement.
Clement Mzize was there to disorganize the D. So I think there were very many players of the moment. But I think everything changed when they brought in Kennedy Musonda. That goal, the pass from Pacome, the free kick from Pacome, then the finish, then Aziz Ki, the master key, with that flick kama hii, flick here, then it got Mzize, and it was the second goal. So good football today.
Sawa.
Yeah, son.
Kwa maoni yako unaona Young Africans hatua ya makundi?
Makundi is win.
Group stage.
Yes, they can reach the group stage and they can get out of the group stage. It depends they are going to play against who and are they ready? Have they prepared? So that is the most important thing in football. The team is good. The team is very good. But now they need to prepare for group stage, and who do they play hapa kwa group stage?
Sawa.
Ndio hiyo.
Leo hatujamuona nahodha wa Young Africans, Captain Bakari Mwamnyeto is absent.
Yes. Yes.
Without him umeiona defense ya Young Africans iliyokuwa bora.
Yes, it was solid. It was Baka and Nani?
Dickson Job.
Dickson Job. They did a very good job.
Okay.
No, Job was very, very okay. I have to admit that Mwamnyeto is solid. Iko na command, iko na figure ile mkubwa. But today I think he wasn't missed a lot. Though there was some bit of small, small problems there, little, little, but it was no problem. Baka and Job did a good job.
Sawa.
Yeah.
Tumalize, umeonaje Kigali?
Oh, beautiful. Kigali iko fine. It's a good city. It's a good place.
Peter, can you try to commentate here Mzize girl?
Yes. I can't remember what I said. I can't remember. Oh man, I can't.
You can try, you can try.
No, I cannot. I can't remember.
Even Musonda goal.
Musonda's goal was a surprise. I can't deceive you because we had just come from a substitution. Toka kwa substitution ya Al-merrikh. So it was very quick. I just saw the ball in the air and Musonda scoring. So it was very, very quick. Yes. So I cannot do the replay. Ah, man.
You can try it, brother.
Okay. Aziz Ki with the flick. He gets Mzize. Mzize! It's 2-0. What a glorious moment. What a goal for Mzize. Scoring in the beautiful Kigali. Mzize is the moment. But boy, did you see the flick. Boy, did you see that from Aziz Ki, the master key. Blessing it to Mzize. What a goal.
Beauty. Thank you.
Aye, aye, aye.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo Ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.